Ni ngumu sana kupata haki yako ambayo ukombozi wake upo mikononi mwa maamuzi ya mtu katika pande mbili tofauti. Yaani kwa mfano, awepo mtu ambaye ana dhamira ya kupambana na kurejesha mali zako ambazo zilitapeliwa kwa maamuzi yake na sio maamuzi ya kuombwa. Halafu mtu huyo awe ni mwanamke na awe na mgogoro wa kimapenzi baina ya yeye na mme wake ambaye ameshiriki katika kupotea kwa mali ambazo unazidai, na mgogoro huo wa kimapenzi uwe ni mzito kiasi cha mwanamke kutaka kuvunja mahusiano na mmewe, na ili mali zako zirudi, basi kuna taarifa nyeti kutoka kwa huyu mwanamume zinapaswa kuibwa na huyu mwanamke na kukamilika, halafu upewe wewe kama ushahidi tosha ili kuzipata mali zako. Na ikatokea hatma ya malumbano ya mke na mume, ni mume kumpa chaguo mwanamke aidha kuondoka au kubaki na mumewe, kwa kuwa bado mwanamke anahisi kusalitiwa kwa mume wake kutaka kumuoa mwanamke wa bosi aliye na kisasi naye. Sasa unadhani kwa mwanamke huyo akidai kuondoka na kumwacha mumewe, mali zake zitarudi? Ingawa huyo mwanaume ndiye mwenye documents za siri ambazo zinatakiwa kuchukuliwa na mwanamke kisha zikusaidie wewe kupata mali zako. Hivyo ndivyo ilivyo, ngoma ni ngumu sana kwa upande wa Kelvin kuipata kampuni yake na baadhi ya mali kupitia Latifa bado ni mziki. Latifa kapewa machagulio mawili kati ya kuondoka au kubaki, na kibaya zaidi anampenda Dennis huyu Latifa. Hivyo kama akichagua kubaki, maana yake Kelvin kampuni kuipata ni rahisi, ila sio bure, lazima kuna namna itafanyika. Na kama Latifa akachagua kuondoka, maana yake uwezekano wa kampuni kurudi upo pande mbili tofauti kulingana na namna atapambana mpaka kuzipata documents za muhimu tena za mwisho ili kila kitu kikae sawa. Muda huo bado nashindwa kuelewa. Hapo mwanzo yule Latifa wa awali alikuwa anajua kabisa kwa Dennis anatoka na Tina, na mpango mkakati wa utapeli wa kampuni alikuwa anaujua sana. Sasa ya nini kulalamika kwenye ishu ya Dennis kumpa mimba Tina, ingawa si kweli bali ni hisia tu? Ila concept yetu ni kwamba kwa nini alalamike kwamba umelala na Tina umempatia mimba, kwani yote hayo alikuwa anayafahamu kwa muda huo. Sasa imekuwaje leo? Haitoshi, anasema kuwa kipindi njama za utapeli zinafanyika Latifa hakushirikishwa. Je, kwa nini alikubali kulala na mzee Gamba? Na kipindi Latifa anakutana na Dennis kwa mara ya kwanza tulipomfahamu waza na kuwazua juu ya ubinamu wa Dennis na Latifa, haelewi, anataka kupanga mpango mzito mpaka aujue ukweli. Japo Dennis kauli zake za kusema atafunga ndoa na Tina, lazima Tina kimrambe tu, ipo siku moja. Ila haya masumbwi nilitamani kuona mtu anaota manundu mdundiko. Kwa mfano Tina angedundwa ngumi moja nzito aondoe meno ya mbele, pangebaki patamu hapo. So far nimepata mashaka sana baada ya kuona Kelvin kauza simu yake ili kunusuru maisha ya familia yao. Je, hujapata wazo kwa Boniface katika harakati za kuiuza simu hiyo, bahati mbaya simu ikaibiwa ama akatapeliwa pesa? Maisha yatakuwa ni magumu kwa kiasi gani katika upande wa familia ya Kelvin? Japo mawazo hayo usiyape kipaumbele sana, cha msingi zingatia kwa Bon ni mtu makini sana, hakuna matata naye. Loveness bana kadata baada ya kuambiwa kuwa pesa zote kaibiwa, maana yake biashara imeisha. Je, ni maisha gani ambayo yanakuja kama Kelvin hataweza kupata tenda huko kitaa ambako anatafuta? Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho wa video hii. Hii itakusaidia kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa bongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nimefurahi kuona mapigano kwa mara nyingine tena, ila nilitamani Tina aote nundu walau magego yanyofoke, ila wasiwasi wangu ni mzito sana kuhusu maisha ya Kelvin kwa sasa. Je, kama akimuoa Loveness kwa staili hiyo ataishije? Ni wapi atapata pesa ya chakula, maradhi na matumizi? Na hujaona kama simu ambayo Loveness kapewa na Kelvin itarudi kwa Kelvin, maana Love atamwonea huruma walau imsaidie katika kupata michongo ya kazi. Muda huo Mama Kendi bana kumbe kaanza kuelewa kuhusu Bon na Kendi. Hakika usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Laiti Mama Kendi angejua kuwa bintiye ana ukimwi basi tu.
Na kwa staili hii usiri wa Kendi lazima ukavuje tu siku moja. Ila episode ya leo ni kama haijatuondosha kwenye ulimwengu mpana wa kiakili, kwa sababu imekuwa na matukio maliziko, yaani tukio likiwa na mwisho ambao haujengi mwanzo wenye bashasha, ule uchachu mnono huwa unapotea kwa kiasi fulani. But nafikiri next episode itakuwa tamu kama fenesi. Ila najiuliza tena kwa Latifa, ana mchepuko au kalala wapi? Au ni hasira za kuitwa binamu zimemfanya alale nje house ili kutuliza mawazo? Finally, hebu nijuze malalamiko ya Latifa kwa Dennis kuhusu yeye kutokushirikishwa, hili lipoje? Au ndio kachanganyikiwa mwenyewe kwa maana ya Latifa? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, kupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haieleweki, haisomeki. Andika vizuri, ukikosea edit ili kila mmoja ajifunze, kwa sababu ukiandika misamiati ambayo ukiandika sentence I mean ambayo misamiati yake haieleweki, hata mimi siwezi kuelewa, siwezi kujifunza. Itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Tukutane kwenye next episode panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitupatia uzima na afya tele kwenye kipindi cha Series Profile Analysis. Huko kuna kitu nimekiandaa, nina hakika nikikunoa ubongo na nikautekenya kwa staili fulani utaweza kuenjoy, kwa sababu kuna ladha ya pekee kabisa ambayo nimekuletea. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.